Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ameandika afisa mhamasishaji ambaye kwa sasa ndio kama msemaji wa klabu ya Young African Antonio Nugaz mara baada ya Hassan Bumbuli kufungiwa takriban miaka 3. Kwa hiyo kwa sasa mtu ambaye ni kama anashikilia nafasi ya usemaji ndani ya Yanga au afisa habari ni Antonio Nugaz ambaye pia ni afisa mhamasishaji ndani ya klabu hiyo. Kuna mambo ambayo ameamua kuyafungukia kuhusiana na wao mbio za kutoa ubingwa, lakini pia na yale yote yanayoendelea mara baada ya kupata matokeo ambayo hayaridhishi dhidi ya Mbeya City. Mashabiki wengi walionyesha kukata tamaa na kuna baadhi ya watu waliosema kama Yanga Sports Club wako kwenye mbio za kusaka ubingwa basi kwa namna hii hawataweza kufika popote. Sasa ye anasema na anafunguka kwa kusema hivi: wanachama mpenzi na shabiki wa Yanga Sports Club at Yanga Sports Club, kwa nini unajikosesha amani kwa timu kutoka sare na kuaminishwa kuwa timu haitopata matokeo na wewe unaamini hilo? Kumbuka mpaka sasa tuko kileleni namba 1 kwenye msimamo wa ligi kuu, pia tukiwa tuna rekodi sahihi ya kutokupoteza mchezo hata mmoja. Lazima tukubaliane na matokeo ya mpira na sio kulaumu sana kana kwamba tuko nafasi ya 8 au tunaburuza mkia. Tambieni mtaani msitembee kinyonge, kwamba tambieni mtaani msitembee kinyonge, vimbeni mtaani na muendelee kuipa hamasa timu yetu, insha Allah kila kitu kitakwenda sawa. Kisha tukutane kwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar saa 1 kamili usiku. Tujitokeze kwa wingi bila kukosa. Antonio Nugaz anasema kwamba haina haja ya mashabiki wa Yanga kukaa kinyonge wakati wanaongoza ligi, huku pia wamecheza michezo yote 19 hawajapata kichapo cha aina yeyote, au niseme kwamba wamecheza michezo 19 wamekuwa unbeaten, yani wamecheza michezo ya kutosha lakini hawajapata kichapo. Wao ni kushinda na kudraw peke yake, na ndio timu pekee ambayo haijafungwa mchezo hata mmoja katika ligi ya Vodacom Tanzania. So Antonio Nugaz kama afisa mhamasishaji lakini pia kama afisa habari wa muda ndani ya Yanga Sports Club anakuambia kwamba wewe mwana Yanga, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, usikae kinyonge, tamba tamba tamba, kwa sababu uko namba 1. Tamba, hakuna timu yoyote ambayo imekufunga hadi sasa katika ligi ya Vodacom Tanzania. Je, baada ya kuyasema hayo, wewe una maoni gani? Na kesho kuna mtanange mkali sana ambao ni Kagera Sugar lakini pia na Yanga. Na tukirejea mchezo uliopita katika raundi ya kwanza, Yanga Sports Club waliifunga Kagera Sugar bao 1-0 katika uwanja wa Kaitaba. Na kesho wataweza kukutana katika uwanja wa Mkapa saa 1 kamili. Je, unahisi ni Yanga au ni Kagera Sugar ambao wataibuka na ushindi katika mechi hiyo? Je, unaitabiri vipi mechi hiyo? Lakini pia unazungumziaje performance ya Yanga kwa sasa katika raundi ya pili? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.